Mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 2023, shule hii ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 560,552,827 kutoka serikali kuu kupitia mradi wa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika maeneo yenye uhitaji wa shule. Mradi unahusisha ujenzi wa majengo ya vyumba vya madarasa 8, block 4 zenye vyumba viwili viwili na ofisi 2, jengo la maabara ya biolojia na kemia, jengo la maabara ya fizikia, jengo la tehama, jengo la utawala, jengo la maktaba, matundu 4 ya wavulana na matundu 4 ya wasichana. Mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account kwa kuwatumia mafundi wazao wa kila jengo na kila jengo lina fundi wake. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 14 mwezi wa 8 2023 na ulitarajiwa kukamilishwa ndani ya siku 30 hadi kufikia tarehe 26 mwezi wa 9 2023. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa pamoja na kuharibika madaraja yaliyojengwa kwa miti mara kwa mara, kazi za kusomba madini ya ujenzi zilisimama kwa muda. Mafundi wameomba waongezewe muda wa utekelezaji na muda waliopewa ni hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 10.
Hata gari zetu ndogo zimekuwa na shida kufika hapa, sikwambii malori ya kubeba vifaa vya ujenzi. Mimi nikupongeze sana, hatua hii si hatua ndogo, na kwa kweli naamini umepewa mzigo mzito, lakini utauweza. Hichi kinachoendelea baadhi ya maeneo, kwanza maeneo yao yako tambarare, kwa hiyo hata ujenzi wao umekuwa wa rahisi, lakini nyinyi mnaona kuna mlima. Hizi ni nyumba za chini, lakini tunaona zinajengwa kwa mithili ya gorofa kwa sababu ya mwenuko uliopo katika eneo hili. Hongereni sana.
Mimi kwanza nipende kumshukuru Mungu tumepata shule kwenye kata yetu, lakini pili tumshukuru Mama Samia kutuletea jengo mahali hapa, maana hata tungechangishana tungekesha.
Kwa moyo wa dhati kabisa nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea fedha za mradi huu milioni 560. Sio jambo dogo. Upolo huku ni mbali, sio wenyewe tumejionea, ni mbali sana. Huu mradi kwa hatua uliofikia, hongereni sana. Ukiachana na umbali, kama usimamizi usingekuwa mzuri tusingeakuta katika hali hii.
Ndugu zanguni, mengi yamezungumzwa. Tunazo kamati zetu za ujenzi hapa, si ndio? Kamati ya manunuzi, mapokezi na kamati ya ujenzi. Kamati hizi ziendelee kutekeleza majukumu yake kisawasawa. Mimi natamani siku nyingine tukija hapa mradi huu tuukute bora kama ambavyo tumeukuta leo.
Namshukuru Rais Samia kwa kutuletea shule ya Lumalu kwa sababu watoto wetu walikuwa wanasoma Tingi, wengi wameshindwa kumaliza masomo kwa sababu ya umbali. Hadi sasa tunashukuru, tena tunashukuru kabisa.